And still at the coast, health stakeholders in Kilifi County, in collaboration with the non-governmental organization, have launched a program to sensitize the public against drug use through sports. Speaking to journalists at the launch of a 10-kilometer race in Mariakani, the stakeholders said that many youth continue to engage in drug and alcohol abuse. They cited dropping out of school, an increase in criminal gangs and mental health challenges as some of the consequences.
Tunajua zile hatari za mihadarati ikiwemo kushuka kwa viwango vya elimu, ikiwemo pia upungufu wa usalama ama kushuka kwa usalama nchini. Kuna madhara kama vile mental health issues, kuna madhara ingine kama ile gender based violence.
Wanakuja kule, utaona kwamba ina historia ya matumizi ya madawa.
Hapa moral wale vijana kwamba kando na ule utumizi wa madawa kulevya waachane nao. Kuna mambo mengine ambayo wanaweza kufanya, mojawapo ni hii talanta.
Hii hafla inasaidia sana kusensitize watu wote haswa wanarika against drug abuse ambayo huharibu vijana wetu.
Nimeona sasa hivi tukienda kazini wanaanza kukupima, waangalie afya yako iko vipi. Ukipatikana uko na hicho kitengo ama kini chochote cha dawa kulevya, haupatiwi nafasi ya kazi.